Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu.
Godlisten MURO, tunakwenda kuishuhudia Young Africans dhidi ya Tabora United. Lakini tukitazama kwenye kikosi cha Young Africans tunakuta na combination ya Mapo ambayo kwa msimu huu kwenye ligi kuu imeonekana kuwa bora zaidi, takriban mabao 20 ambao ameweka wavuni, ambaye anamzungumzia Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki pamoja na Peodoh Pacome. Kwa upande wa Tabora United, mlinda mlango wao Nobo ana takwimu za clean sheet 6 kwenye mechi ambazo amecheza 12. Ukifanya ulinganisho unapata takriban kama asilimia 50 hivi za kuweza kuondoka na clean sheet. Tutakwenda kushuhudia bato ya aina yake. Tabora wanapata ugumu kiasi gani kuweza kuizuia combination ya Young Africans ya Mapo?
Fact kabisa hiyo, yani umeongea ukweli, kwa sababu ndio maana tunasema ukiona timu ya daraja la kati ina survive kwenye league, timu ya daraja la kati inafanikiwa kusumbua timu ambazo zimeshashiriki ligi kwa muda mrefu, si ndio? Kina Mtibwa wako kwenye ligi ni wakongwe kuliko Tabora United, sio? Mara nyingi kuna vitu hivi viwili, cha tatu nitakwambia ni special zaidi. Namba moja, safu yao ya ulinzi ikoje? Kwa sababu timu ambazo zinakuwa ni average zinaweza zisiwe na wastani mzuri sana wa kufunga mabao, lakini zikawa zina wastani mzuri wa kuzuia kutokupoteza michezo. Na mara nyingi hapa tunaongelea iwe alau na golikipa wa kiwango cha ligi kuu ama wa kiwango cha Afrika, si ndio? John Noble ni kipa wa aina hiyo. John Noble ni kipa ambaye anaweza kwenda Young Africans akamchallenge Diarra akacheza. Anaweza kwenda Simba Sports akamchallenge Manula ama Lakredi akacheza. Kwa kiwango cha kuipa ubingwa ya Nyimba, timu bora kwa ukanda wa Afrika pamoja na Afrika Magharibi, my friend. Yani manake wewe umesajili miongoni mwa watu ambao watawini points katika timu yako. Kama hutafunga bao lolote lakini yeye akazuia wavu wake usiguswe, hiyo ni pointi moja mmeshinda kwenye mchezo. Maana ni sare ya bila kufungana. Ndio maana ya clean sheet. Mkitokea mmefunga bao moja kupitia kwa Jackson Mpire Mbombo, anaweza akawa Eric Okutu, anaweza akawa John Ben na Kibinga, anaweza akawa Najim Ibrahim na kadhalika. Unajua maana yake ni nini? Hapo sijamtaja Lambere Jerome ambaye ni striker wao mzawa. Sasa pale wana wanaume wa juu wote wanacheza ni wageni, wa Kongo wawili, Mkongo, Mganda na Mganda. Sasa kina Lembele wameenda kuscore labda wamepata bao moja tu. Kapunovic kamaliza mpaka sabu kwenye benchi. Amepata bao hili
Moja.
hivi, mlinda mlango akilinda clean sheet yake, si mna point 3?
Kabisa.
Amewini goalkeeper. Kwa hiyo namba moja, kuwa na defense nzuri itakusaidia walau mechi unaoshinda bao moja utaondoka na point 3 kwa sababu utaruhusu. Mechi ambayo hujashinda bao lolote utaondoka na point 1 kwa sababu ya 0-0. Lakini namba mbili, timu za viwango hivi kama huna defense nzuri, basi jitahidi kuwa na striking force nzuri. Kwa hiyo unaona Mbeya City ilivyokuwa. Kuna wakati ulikuwa unaona inatoka kwenye mchezo imefungwa bao 2. Lakini wao unakuta wame score bao 3. Unakuta labda Richardson Ngondia amescore, unakuta labda kama ni Baba Paroko amescore bao. Baba Paroko alikuwa mnamuita nani? Nonga, Po Nonga amescore bao.
Pononga.
Unakuta Juma Liuzio amefunga, si ndio? Sasa kina Frankie Kobela. Sasa walau unaweza ukawa una wini michezo kwa mabao mengi, hata ukiruhusu unajikuta wewe uko kwenye side ya kushinda mchezo, si ndio? Ni inatokana na kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji. Kwa hiyo timu ambayo inakuwa na madaraja ya kati ama ya chini ndio imepanda, basi chagua mambo mawili. Uwe na watu wanafunga sana, hata ukiruhusu unajikuta wewe kwenye goal difference unakuwa unashinda kwenye mchezo, ama uwe na watu beta kwenye kuzuia.
Kabisa.
Nitakutolea mfano wa timu moja ilikuwa inaitwa Atalanta Bergamo. Atalanta Bergamo wanavaa jezi kama za Internazionale Milano, black and blue. Wao wanacheza Italia, kocha wao Gian Piero Gasperini.
Alisumbua msimu nafikiri kama sio 19 20 20 21. Unakumbuka kuna msimu alimaliza alipiga bao 99. Si ndio?
Ndio.
Alikuwa na wanaume wanne pale juu wanafunga kama wana akili nzuri. Alikuwa na Mario Pasalic, alikuwa na Josip Ilicic, alikuwa na Luis Muriel, alikuwa na Duvan Zapata. Si ndio?
Ndio.
Wanaume wawili wanatoka Amerika ya Kusini, Duvan Zapata na Luis Muriel. Alafu wanaume wawili wanatoka Ulaya ya Mashariki, Serbia huko Croatia na kadhalika. Josip Ilicic pamoja na Mario Pasalic. Nyuma yao walikuwa na Mwargentina mmoja anaitwa Papu Gomez ambao alicheza hata World Cup iliyopita, akaenda Sevilla. Sasa timu yao nafikiri walikuwa na kina Malinovski Ruslan alicheza Genk na Samatta, si ndio, kina Hans Hateboer na kadhalika. Sasa yule alijichagulia kitu kimoja tu, mimi nitasajili wanaume, nitatrain watu kuscore tu. Ndio maana Atalanta anamaliza mabao karibia 99 kama sio 100. Mechi nyingi sasa Atalanta ambao mpaka anamaliza top 4 anacheza UEFA Champions League, alikuwa anashinda mechi 4-3, 5-4, 3-2. Maana yake wanaruhusu mabao kila mchezo, lakini wana safu ambayo inawasaidia kushinda mabao. Ndio timu ndogo inavyokuwa zinazopanda zinakuja na strategy hizo. Kwa hiyo sina strikers bora, basi niwe na defenders bora.
Kabisa.
Mechi zinaweza zikaenda 10, nimefunga mabao 5, lakini hizo 5 zingine sikuruhusu bao na sikufunga bao.
Yeah.
Pointi 5 hizo umewin. Ndio hicho ambacho umekigusa kwa goalkeeper John Noble.
Kabisa.
Sasa dhidi ya Young Africans ambayo tumetoa fact yake msimu huu kwenye ligi hakuna mechi ambayo hawaja score, na mechi ambayo wamescore bao chache ni mechi mbili ambayo ilikuwa ya Namungo 1-0 na waliopoteza kwa Ihefu.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Hapa ni ligi za ndani.
Yeah.
Ukichanganya na Afrika nzima, mchezo ambao hawakufunga ni wa Shabab Riyadh Belouizdad, CR Belouizdad peke yake.
Kabisa.
Sasa sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo John Noble anaweza akatakiwa kama wanatakiwa kuwini walau hata pointi 1 kwa sare ya bila bila ama pointi 3 kwa 1-0, maana yake ni kuzuia hawa wanaume ambao kila mchezo wanatoka walau na shot on target 5 mpaka 6.
Kabisa.
Si ndio? Na kuna mechi wanaikamata mpaka shot on target 12, si ndio? Dhidi ya timu ya aina hiyo, maana yake John Noble anatakiwa haanzi kuwa bora yeye, arrangement yake ya defense, organization yake.
Kabisa.
Defense ni nini? Sio tu goalkeeper na wale wanaume wanne, mpaka viungo wakabaji. Timu nzima mnakaba kwa system gani?
Kabisa.
Hao ndo watamsababisha John Noble aondoke na clean sheet. Kwa sababu mpaka unamfikia John Noble, layer ya kwanza ya washambuliaji, si ndio? Timu imewabiti. Maana Yanga wamefanya bid hapo, wamevuka layer ya kina John Beng na Kibinge. Wamekuja layer ya kina Najim Ibrahim. Unakuja layer ya defenders, unakwenda mpaka umfikie John Noble. Maana yake ni system imefeli yenyewe. Kwa hiyo hiyo namba moja.
Kabisa.
Lakini namba mbili, hawa kutoka bila kuscore mabao pia ni system ya Young Africans itakavyoweza kutengeneza usahihi kwao. Ukimpata Yao Kouassi na Kibabage wako kwenye form, unamaanisha kitu kimoja, watautania uwanja. Kama wanautania uwanja, corridor za kupitia kulia na kushoto sio tena kwa Pacome na Max. Wao wataongezeka kuwa strikers, watakuwa karibu na striker. Kama atakuwa ni Mzize, wanacheza close na Mzize.
Kabisa.
Kama ni Hafizi, watakuwa karibu na Hafizi. Kama ni Musonda, watakuwa na wanapokuwa karibu na Musonda, maana numerical advantage, faida ya idadi ya watu ni kubwa kwenye box yake.
Inaongezeka.
Na tunasema siku zote, ili umfunge mpinzani wako, mzidi kwenye vitu vingi, hasa kwenye numerical advantage, faida ya namba. Ukiona timu inakubiti kwenye eneo la katikati ya uwanja, wako wengi na wana struggle kweli kweli, wana perform, wanakufunga, ujue wanafika kwenye namba kubwa.
Kabisa. Kabisa.
Na ndio maana soka la kisasa ukiangalia timu nyingi zinafunga mabao, mbele kuna wanaume mpaka watano, labda fullbacks wawili, viungo wawili, wanakuwa wanne, na mshambuliaji akiongezeka mmoja, wanakuwa watano. Kwa hiyo kama defense yako itakuwa inaruhusu, timu yako inaruhusu kutorejea kwenye shape haraka, maana mtakuwa exposed kila wakati, mnaonekana nyie mko wachache.
Kabisa.
Kwa sababu nitakupa tu siri moja, kuna principles, kanuni 8 za kujilinda. Sizitaji zote leo, nitakutajia tu moja, inaitwa depth. Si ndio? Depth maana yake idadi ya nyie mnaojilinda mnapaswa kuwa wengi kuliko wanaowashambulia. Maana yake mtakuwa na watu wanaitwa spare men. Spare men ni kwamba wanakuja wanne, si tuko sita. Maana yake wanne watagawanya kwa wanne, utakuwa na faida ya watu wawili wa ziada kuokota second balls, mipira ya pili inayotua.
Kabisa.
Huna hivyo umeumia. Kwa sababu principle hizo ni za defending. Principles za attacking hazina shida.
Ndio maana Messi alikuwa anabaki na watu saba, anafunga bao, anatoka katikati, anakusanya watu wanne, anafika karibia na boksi, anapunguza tena wawili, anabaki na mmoja, anamfunga kipa.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu mmoja akiwa na skills, speed, stamina, energy, ana uwezo wa kubiti hata wanaume wanne akawa score. Lakini wewe ukiwa mmoja huwezi kuzuia watu wanne.
Kabisa.
Mkiwa wawili hamwezi kuzuia watu wawili. Young Africans alipoteza dhidi ya Belouizdad kama unakumbuka. Bao la pili lafungwa na Abdurrahman Meziane Bentahar. Unajua ilibaki 2 against 2 situation. Akapoteza.
Kabisa.
Yaani ukishakuwa na idadi sawa na anayekushambulia, mko 2 versus 2, 3 versus 3, nyie mko kwenye disadvantage side. Mnakuwa kwenye upande wa hasara. That's all, brother.
Sawa sawa, kwenye makaratasi sasa hapa Brother MURO tuzungumze Young Africans na Tabora, yupi mwenye nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo mazuri kwenye makaratasi?
Obvious statistics hazitudanganyi. Huyu ana positive 24 kwenye goal difference, huyu ana negative 2 kwenye goal difference. It's obvious Young Africans. Tena kwa asilimia zaidi ya 75. Ikitokea yale ya mpira ndio huwa tunasemaga kuna asilimia tunaziacha. Kwa maana kama Young Africans akiwa na asilimia 80 ukampa asilimia 15 bwana Tabora, sitabakia 5.
Kabisa.
Ndo 5 tunasemaga tunaziacha, maajabu, miujiza, miracles za football ziamue. Ndo yale tunasema homework imefanyika vizuri, unaisifia timu pinzani na unasema pia haya ndo maajabu ya mpira kama inavyotokea kwa Ihefu mara kwa mara, na ndo story inapatikana.
Na hapo ndo story inapatikana.
Hivyo nafikiri kama Young Africans anapoteza ndio story kubwa, kwa sababu hapo kuna watu sasa kina nyie na maiki zenu kuanza kuuliza kwa ndani ya uongozi kuna nini, kwa nani atakuwa amewasaliti. Hapo ndo tunawapataga wahujumu timu, kwa sababu timu ikiwa inashinda hamna anayehujumu timu, si ndio?
Kabisa.
Lakini na utaona ikitokea unapoteza mbona tatizo hajafanya rotation, wakati alifanya rotation kwa Ihefu akafunga akasema usifanye rotation. Kwa hiyo end of the time hapana, kwenye makaratasi si wameshinda na Mtibwa, mbona maisha yalienda vizuri.
Hata tatizo Aucho hayupo.
Kwa hiyo kwenye makaratasi nafikiri it's obvious Young Africans, lakini na uheshimu mpira wa miguu, ndio maana nimeacha tano zile za maajabu ya football.
Kabisa.
Unaweza ukachukua chuma kimoja watu wakapaki, sio basi wakaweka treni na wakali execute kweli kweli ile plani lao, shughuli ikaishia pale. Lakini it's obvious, yani unaheshimu quality, ndio maana tunazungumza.
Kabisa. Kabisa.
Ikitokea quality imekuwa beaten, ndio tunasema mwalimu anarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia wapi pa kuboresha, lakini it's obvious. Na tuwaheshimu Tabora, tuamini kwamba watashambulia kwa spidi yao na watu waliokuwa na quality nzuri, na Young Africans hatakuwa na mchezo mwepesi kiasi hicho, hatakuwa na mchezo wa kiwango kizuri, lakini yeye ana nafasi kubwa.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.